Shalom.
Shalom, Dad.
Nimekuja mbele yenu na mbele ya kanisa na madhabahu haya kumshukuru Mungu kwa mambo mema mengi aliyonifanyia katika maisha yangu.
I have come before you. I have come before you to thank God for things which He has done to me.
Aha.
Nakumbuka mwaka juzi nilikuwa ninaumwa, nilipozidiwa alikuja mama mdogo wangu kutoka huko Karatu, akaja nyumbani akawa kuja kunisaidia, lakini akanipeleka kwa mganga wa kienyeji.
I remember 2021, I was sick.
Ongea.
Huko alikuja kuniona, lakini akanipeleka kwa mganga wa kienyeji.
My auntie came to me and she took me to the witch doctor.
Aha.
Aliponipeleka huko tukawa tumeshughulikiwa na yule na mganga wa kienyeji.
Aha.
Siku nyingine nikarudi tena mimi mwenyewe,
Another day I went myself to the witch doctor.
akanipa dawa fulani,
He gave me a certain drug.
akaniambia nipeleke huko ziwani.
He gave me magic drug and he told me to take it in the lake.
Nikachukua ile dawa nikaenda nikatupa kwenye kisima fulani. Akaniambia ukitupa usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma utakuwa kichaa.
And the witch doctor told me after throwing it, don't look back, because if you turn it behind, you will change to be mad.
Aha.
Nikaondoka pale, nisikuangalia nyuma, lakini nilipofika usawa barabara nikaangalia pembeni, nikaendelea nikaenda nyumbani.
When I was departing from that area, I didn't look back, but when I reached on the road, I looked aside and I continued going at home.
Hali yangu ikazidi kuwa mbaya,
My situation changed to be worse.
nikawa sijielewi kabisa.
I did not understand myself.
Akaja baba mmoja akaniambia kuna mtumishi pale mjini, nabii mmoja.
Hali yako ilikuwa
Siweze, labda nataka kusema baba, naweza nikatamka kinyume nikasema mama, au nikaongea kitu kingine akaondoka.
For example, if I want to say the word father, I find I'm talking vice versa. I say mother.
Kingine cha tofauti ulichokuwa unakiona.
Ambacho nakiona kingine ni kwamba wakati kama ninaelekea mashariki naweza nikaenda kusini,
I find myself, if I want to go to the east side, I find myself I am going to the south side.
Ukaanza kwa kichaa.
Ikawa imeanza basi
Ukaanza kwa kichaa.
I turned to be mad.
ikawa imeanza
Kichwa kikachanganyikiwa.
And my head was confused.
kachanganyikiwa, lakini nikawa najielewa kidogo.
I was just understanding, but not too much.
Aha.
Yuko baba mmoja akaniambia kuna mtumishi pale mjini anaombea watu. Basi
One man told me that there is a servant of God who is praying for people in town.
Aha.
nikaja kwenye huduma.
Aha.
I came to the service.
Siku moja nabii wa
One day I came to the service.
Mungu akanitabiria akaniambia,
Prophet of God told me,
naona utakuwa kichaa hata wiki mbili haiishi.
Prophet of God gave me a prophetic word that you are going to be mad.
Na sikuwa nakujua kabisa. Ndio mara ya kwanza.
Haukunijua kabisa. Ndio mara ya kwanza kufika kwenye huduma.
And it was my first time to reach here. I didn't know prophet before.
Ongeza sauti yako. Aha.
Akaniambia kataa roho ya kuchanganyikiwa.
And you told me, reject the spirit of confusion.
Aha.
Nikawa naendelea kuja kwenye ibada.
I continued coming the service.
Akanitabiria tena mara ya pili baada ya wiki mbili, akaniambia
And the prophet prophesied me for the second time after 2 weeks.
naona utachanganyikiwa haishika wiki moja.
I see you that you are going to be mad.
Akawa ananiambia uendelee kukataa hiyo roho, akawa anaendelea kuniombea.
Aha.
And you told me that to continue rejecting the spirit of madness.
Wakati huo nilikuwa nishakaa kwenye ndani ya kanisa, wakati watu wanatamani nitoke nje, natamani ninyanyuke nikampige mtu yeyote ambaye anatoa ushuhuda.
At that time when I see people are testifying, I was very angry. I feel like to go and beat someone who is testifying in the church.
Nikaendelea tu kujikaza hivyo hivyo.
And I continued to be firm, strong.
Nikapigiwa simu siku moja na mume wangu ambaye alishaondokaga mwaka 2015, akaniambia kwamba nimeenda kwa waganga wengi.
Witch doctors, I wanted to make you to be mad, to confuse yourself, but I didn't able.
Akaniambia kwamba kila mganga naye mwendea ananiambia huyu mwanamke analindwa na mtu mmoja ambaye mikono yake inawaka moto.
And he told
Aha.
me that this woman, and he told me that the witch doctor told him that this woman is being protected by the person in his hand there is a fire.
Akanipigia tena simu siku nyingine akaniambia kwamba sasa nakuacha kwa sababu nimeenda kwa mganga mmoja, alipoanza nilipeleka picha yako, Tuliweka hapo hapo chini tukawa tunafanya vitu vyetu, lakini ukaja upepo mkali sana ukasambaratisha vitu vya yule mganga.
And he continued telling me that one day he took my picture to the witch doctor. When they put the picture down and they started saying their things, it happened that a blowing wind came and blew all the things of witch doctor.
Akasema kwamba yule mganga wa kienyeji akakimbia.
And the witch doctor flew away from the room.
Akasema mimi nikaendelea kukaa, nikasema labda ndo namna ana
She's saying that the wind continued to be strong, strong wind.
hapo mimi siwezi na umeshaniharibia vitu vyangu.
I called after that, she's saying that after that the person called the witch doctor, but the witch doctor rebuked him and he told him, "Do not ever call me again and tell me about you, that woman."
Basi hajarudia tena kunipigia simu. Namshukuru Mungu kwa sababu maisha yangu sasa hivi yamebadilika na Mungu ananilinda na ananipenda na ananibariki.
Kwa hiyo umepona kabisa ule ukichaa.
Nimepona kabisa, sina ukichaa na hali yangu ya maisha imebadilika sasa hivi.
Ngoja, sasa hivi ukitaka kusema baba, sasa hivi unasema baba.
Nasema kila kitu vizuri.
Ukitaka kwenda huku unaenda huko.
Na ndio baba, nachowaza ndio nitakachokifanya.
Au urudi tena hivi nyuma hivi. Na ile hasira ya kupiga watu haipo tena.
Haipo tena, imeisha kabisa.
Na maisha yako
Na maisha yangu yamebadilika. Namshukuru sana Mungu, nashukuru pia na
yamebadilikaje?
maisha yangu yamebadilika kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina chochote, maisha yalikuwa ya shida sana, na baada ya kuendelea na maombi basi nikapata kazi sasa hivi nina kazi.
Maisha yako yalikuwaje?
Yalikuwa ya taabu sana mtumishi.
Una watoto wangapi?
Nina watoto wanne.
Wewe ndio ulikuwa unawalisha mwenyewe?
Ndio nilikuwa nawalisha wenyewe mwenyewe.
Na kazi gani ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nalima tu, wakati mwingine nafanya kazi kwenye mashamba, watu nafanya kibarua, ndio hivyo.
Sasa hivi
Nilikuwa sina nyumba, napangisha, una shamba na nilikuwa nasomesha watoto wanne sekondari.
Wanne sekondari. Nini kikatokea maisha yako yakabadilika?
Maisha yamebadilika.
Kutoka kulala njaa mpaka unakula mema sasa hivi.
Ndio baba.
Mapungie Yesu makofi. Today.
Leo. She's saying that here, the spirit of madness is not torturing her again. She is normal. What she is thinking is the thing she is doing. And also she said that before she came here, she was suffering. She had nothing. Even she was jobless. But after coming here, she has got a good job, and now she can even help bring her children, because she said that she had 4 children and she was the one who was paying for them school fees. But right now she has a job and she's doing fine. Her life
Amen.